Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa PHINU Media. Kipindi hewani ni Jicho la Katavi na leo hii tupo na mgeni. Usisahau tu kwamba mimi ni Chuku TZ. Tupo na mgeni na anatamani sana atajielezea yeye ni nani, anafanya nini, ni mzaliwa wa wapi na mambo mengi sana kuhusiana na yeye. Karibu sana.
Asante sana PHINU Media. Kwa majina yangu ya kwenye msalaba anaitwa Benjamin Mayunga Gembe. Ni mzaliwa wa Urambo lakini asili yangu kabisa ni Katavi, kutokea Inyonga hapo. Anatokea kwenye familia ya Mzee Gembe na ni msanii wa muda mrefu katika wasanii wa mwanzo mwanzo kabisa. Kwa jina la kisanii naitwa Buff G, lenye maana ya Better Union for Fighters Gangster. Natokea katika kundi linaloitwa East Coast Team au SOG pia. Kwa ufupi ni hivyo.
Katika swala zima la mwanamuziki wa zamani, unaweza ukamwambia mpenzi mtazamaji ni muziki upi wa zamani na kina nani ambao umewataja katika hayo makundi mawili uliyoyataja, ni kina nani ambao unashirikiana nao katika muziki huo?
Okay, thanks. Kwanza kabisa kundi la kwanza linaitwa SOG, Space of Gangster, ambao nilikuwa mimi AY pamoja na Snare, bado tupo japokuwa kila mtu anafanya solo project, lakini kuna muda tunakutana tunafanya. Tuna kazi yetu kama inaitwa Kipofu, kama mmepata kuisikia au kuiona kwenye TV, ambao tulifanya kama kundi, ambao sasa hivi ni mwaka mzima tangu tumefanya. Lakini pia na project zangu na track yangu inaitwa Nipeni Maua Yangu ambao nilitoa tarehe 19. Alafu nikaja nikatoa tena track nyingine inaitwa Mzimu wa Babu, ambao kuna vitu mle ndani naelezea kama Buff G. Lakini pia kundi la pili kutoka SOG lilikuwa linaitwa CBM Crew, ambao ni Chekibobu Maarifa, ambao pia CBM Crew ilikuwa inatengenezwa AY, Snare na Buff G, kwa sababu tu moja kwamba tulibadilishwa jina baada ya kuingia mkataba na kampuni ya mavazi ya CBM au Chekibobu Maarifa. Na baada ya hapo Chekibobu Maarifa wakaungana na King Crazy GK, ndio tukatengeneza kundi sasa linaitwa East Coast Team, yani vijana tunaotokea pwani ya mashariki, Upanga Mashariki I mean. Na kazi ya kwanza ambayo ilitoka wakati wa East Coast ulikuwa kama hii leo, Mazangu wa Mazao, Simba wa Afrika na kazi nyingi ambazo zilifanyika kwa haraka haraka. It was 2000, kuanzia miaka ya 2000. Yeah, kitambo.
Kitambo sana. Safari ya kutoka Inyonga kwa Katavi mpaka kufika huko, umekutana na AY na mkafanya kazi nyingi na mpaka sasa hivi mpo kwenye kikundi cha muziki ambao mnaendelea kufanya vizuri. Tukiangalia ile ngoma ya Kipofu, safari ilikuwaje mpaka kukutana nao?
Kwanza kabisa kwa mimi kwa neno kwamba safari hadi kukutana nao kidogo inakuwa tofauti kwa sababu mimi nilianza kurekodi kabla ya wao. Kwa hiyo wao ndo walikuwa na safari ya kukutana na mimi. Kwa hiyo baada ya kukutana na mimi ilikuwa ni masomoni, tulikuwa tunasoma pamoja Ifunda. Kwa hiyo nikatoka nao shule tukarudi mpaka mjini Dar es Salaam, tukaanza shughuli zetu za kurekodi.
Muziki wa zamani uliofanya na sasa hivi unaweza utofautisha vipi?
Naweza kutofautisha kwenye content. Content za sasa hivi ni nyepesi sana ukilinganisha na jamii inayotuzunguka, lakini content za zamani zilikuwa nzito kidogo. Kwa mfano ukisikiza nyimbo Ulimwengu Ndo Mama ya J Mo, ukisikiza nyimbo ya King Crazy GK Sister Sister, ukisikiliza nyimbo labda ya Professor J Chemsha Bongo, kuna vitu unaweza ukachukua kwa ajili ya jamii, lakini sasa hivi kuna vitu vingi vinabomoa jamii.
Leo hii upo manispaa ya Mpanda mkoa wa Katavi, huenda tutegemee kwamba ni fadhila, umerudisha fadhila nyumbani, au tutegemee kipi zaidi ambacho umekuja nacho hapa katika mkoa wetu wa Katavi?
Kwanza kabisa nadhani tutakuwa tuna jicho letu kubwa kabisa tunalitupia kwenye utalii. Kwa hiyo mimi na vijana wenzangu wa Katavi na wakaribisha na vijana wengine, washikadau na wasiokuwa washikadau, yani wenye Katavi yao, kwamba tushirikiane kuhakikisha kwamba tunapambania utalii wa ndani na tuusimamie na tuufanye. Na mimi kuja kwangu huku sio kurudisha fadhila, kwamba ni lazima nikiwa kama mzalendo Mtanzania, yani ni lazima nifanye kazi za jamii kwa kushirikiana na serikali au taasisi yoyote ambayo ina support sera na mikakati ya serikali kufikisha hasa katika upande wa tourism na pande nyingine zote za burudani, kwa sababu vijana tukikutana pamoja tunakuwa na afya, michezo, burudani, sawa. Hii yote inaleta afya na inapunguza ubomozi wa jamii. Kwa mfano, muda wa mtu kwenda kutumia kilevi, anaenda sehemu kuangalia michano. Muda wa mtu kwenda sijui kuvunja nyumba ya mtu, anaenda sehemu kucheza mpira. Mtu sijui muda anatakiwa afanye nini, anatoka zake, ana organize, anaenda Katavi kuangalia wanyama.
Na tena huku tumejaliwa wanyama wazuri zaidi.
Umefika mkoani Katavi na wewe ni mwanamuziki. Je, umepata bahati ya kutembelea studio yote au kukutana na wasanii baadhi ukapiga nao story na mambo mengine?
Yeah, nimefanikiwa kukutana na artist wa hapa mkoani hapa, nimeonana nao na nimetembelea studio, lakini sikufanikiwa kufanya kazi, ila nilifanikiwa kufanya workshop, yani kujaribu kuongea nao mawili matatu na kuweza kujua njia mbili tatu za muziki. Hasa lengo kubwa ni kuwatoa ndani ya box na kuwa nje ya box ili waweze kufanya vitu kwa upana zaidi.
So unawashauri nini wale ambao hujapata nafasi ya kukutana nao na sasa hivi wamepata bahati ya kuangalia video hii?
Cha kwanza kabisa labda nipende kushukuru PHINU Media kwa kipindi hiki maridhawa. Lakini pili, napenda kuambia kwamba wale ambao sijaweza kuwafikia bado wana muda, lakini watu wanavyotawanyika kukaa mbalimbali hawawezi kufanikiwa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kwa mimi ningeshauri kama inawezekana watu wangekuwa wanakaa kwenye makundi makundi, let's say kundi fulani sijui linaitwa Mikocheni Boys, sijui nani nani, lakini wanakuwa watatu wanne, alafu baadaye waanze kushindana ku rap na watoto fulani wa wapi wanashindana ili kuamsha mkoa. Hii italeta chachu kwanza kuwaweka sehemu moja, na pili hata watu wadau mbalimbali wataweza kuwafikia kwa haraka, tofauti na mtu akiwa mmoja mmoja.
That's good. Umezungumzia kutangaza utalii wa hapa Katavi. Utalii wa hapa Katavi unaweza kupenya hapa Tanzania lakini pia hata duniani kiujumla.
Sasa kwa mimi yani, utalii wa Katavi na utazama kwa jicho pevu zaidi na utazama kwa duniani, kwa sababu nilipo mimi hapa sasa hivi na watu wengi duniani wananitazama pia, na watu wengi duniani nawafikia mimi kama mimi, yani kama fulani kwamba Buff G mimi rafiki yangu, nikienda Tanzania, basi mimi Buff G nilimsikia anaongelea kuhusu Katavi, nitaenda Katavi. Kwa hiyo tayari nakuwa Katavi imevuka nje ya mipaka kwa uharaka zaidi. Na kingine naweza kuifikia jamii kwa haraka kwa kuutumia mziki, tofauti na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo nitaibeba Katavi mabegani, nitabeba utalii wa ndani wa Tanzania nzima, sio tu Katavi peke yake, Tanzania nzima, lakini alama yangu itakuwa ni wapi? Ni Katavi. Yes.
Wewe hilo lilikuwa ni wazo lako. Vipi mwitikio wa viongozi mkoani Katavi kuhusiana na swala hili, wamelipokea pokeaje?
Mwitikio wa viongozi ni mzuri na tupo kwenye process nzuri, tunaendelea vizuri na wanaendelea kutupokea vizuri, kwa sababu nimekuja mgeni nikiwa nimebeba bendera ya uzalendo, ya utaifa. Kwa hiyo vitu vya kitaifa huwa havihitaji sana masihara, yani vinahitaji ufanisi na kuvisimamia. Kwa hiyo wako vizuri, wako tayari, ni sisi tu sasa vijana kujipanga na kuona, je, tunabebaje mkoa wetu, tunausaidiaje mkoa wetu? Kama hivi tuna TV, tuna radio. Je, hizi radio zinatusaidia vipi vijana kuwafikia viongozi? Na je, viongozi wetu wanapata urahisi upi kufikiwa na hizi radio au mikakati na shughuli za vijana ambazo zinafanyika katika mitaa?
Mbali na maisha ya muziki na kitu na uzalendo ambao unauonyesha, ni kitu gani kingine ambacho kinakufanya au mpenzi mtazamaji anaweza akakutambua labda unajishughulisha nacho?
Okay. Mimi ni multi-talented. Wanyamwezi wananiita makankasha. Makankasha.
Likiwa lina maana gani?
Makankasha maana yake ni mtu ambaye mwenye vitu vingi, yaani unaweza kukuta amepita na kopo fulani kalikata, sijui kafanya nini, mara kafanya hivi. Kwa hiyo mimi kwanza nabuni, ni mbunifu, pili ni mwanamuziki, tatu ni actor wa movie, alafu nne ni mchoraji, na tano nafanya branding. Lakini la sita kabisa mimi ni mwalimu mzuri kabisa wa mambo yetu yote ambayo unayajua wewe.
Umezungumzia mambo sita, lakini nilipokupa nafasi ya kujitambulisha kwa mtazamaji ulichagua kujitambulisha kama msanii. Kwa nini?
Kwa sababu ndo alama kubwa ambayo kila mtu namfikia kwa haraka. Kwa mfano nikichora, nachora mwenyewe ndani peke yangu. Atakayeniona nimechora ni mmoja tu, lakini nikienda radio anayenisikia ni wengi. Kwa hiyo mimi nikimwambia mimi ni mchoraji anakataa. Ukija ukimwambia bwana mimi ni actor anakataa. Sasa nimekuona kwenye movie ya Girlfriend tu sijakuona tena. Nikija nikimwambia bwana mimi nafanya branding, anakataa. Mbona brand kitu kimoja tu? Mimi nafanya mavazi ya hip hop na nini, lakini pia ni mmiliki wa nembo kubwa kabisa duniani inaitwa Ujamaa, kama unavyoiona.
Wazo pia la hii na imefika wapi mpaka sasa hivi, kwa sababu umezungumzia dunia, level za dunia ni level zingine kabisa. Hii nembo ambayo umeibeba kiduniani sasa hivi imefika wapi na changamoto zipi ambazo umekutana nazo, lakini pia mafanikio kidunia zaidi?
Okay. Mafanikio ni kuwafikia watu, yani kufikisha huduma. Mimi nadili sana na huduma. Kwanza napenda ninachokifanya.
Alafu pesa huwa inanifuata nyuma. Kwa hiyo kidunia kwanza nimefanikiwa kufika karibia duniani kote, yani kasoro labda Russia, sijui wapi huko kwenye shughuli shughuli nyingi huko ndo vitu vyangu vimeshindwa kufika kwa wakati, lakini karibu dunia engo zote. Na uzuri kila mtu anapovaa ujamaa akikutana na mtu anamuuliza unamjua Bafu? Wanapiga, naomba tupige picha, wanapiga picha wananitumia. Bafu bwana, nimekutana na mtu Khartoum hapa Sudani. Anambia huyo mjamaa bwana. Kwa hiyo yule anapata, anaenda hospitali, sehemu ya kununua mahitaji, kila kitu. Kwa hiyo anakuwa yuko safe kwa kupitia mimi. Sawa, kwa hiyo hata racist inakuwa haipo, inapunguza. Nikisema racist maana yake ubaguzi. Kwamba mtu anakuja anaenda kutibiwa kwenye hospitali ya mjamaa, anaenda kununua bidhaa kwenye duka la mjamaa, anavaa nguo ya ujamaa, anaonyeshwa sehemu na mjamaa, na ukuta hata kuajiliwa kazi kaajiliwa na mjamaa kwa sababu tu ya kwangu. Kwa hiyo unakuta wajamaa wanajikuta 6 7. Mfano leo hii nikiondoka Katavi, siku atakuja mtu utamwona kavaa ujamaa, utasema huyu bwana unamjua bro? Bwana hebu ngoja tuongee naye bwana. Wewe vipi? Bwana wewe mdogo wangu. Basi amefika nyumbani. Wewe utamwambia sokoni pita hapa, ingia hapa, nenda hapa. Sijui nini hivyo. Ndio nataka ulimwengu huo.
Okay. Yeah, that's good. Nice. Nikupongeze sana kwa swala hilo kubwa kabisa. Sasa hivi huenda kwa stori mbili tatu ambazo tumezipiga kuna watazamaji wengi ambao wamefuatilia, lakini pia wanamuziki na huenda wangependa kupata neno la inspiration kutoka kwako. Wewe unamwambia nini mtazamaji ambaye anakusikiliza?
Kwanza kabisa watazamaji wote wana akili sana. Naomba wasisikilize vitu ambavyo vinabomoa jamii, wasivipe nafasi. Wasapoti watu ambao wanaijenga jamii. Alafu kingine, kwa sababu watazamaji ndio walionitengeneza mimi. Yaani mimi nimezaliwa na mmoja wa watazamaji. Na watazamaji hao hao ndio ambao wanajenga mziki huu au mziki wetu au sanaa yetu. Na hao hao ndo wanasikiza vitu vya ubomozi, kwa sababu mimi huko redioni nakupigia, aisee, naomba unipigie nyimbo fulani, unajua kabisa hii nyimbo mwanangu akiisikia baada ya muda itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo nilikuwa naomba wasimame katika misingi, na sisi wasanii wakubwa au wenye umri mkubwa tuwasaidie hawa wadogo wanaokuja kwa kufanya vitu ambavyo havibomoi misingi na mila na desturi pamoja na tamaduni za Mtanzania. Mfano sisi Wanyamwezi tuna mila zetu na desturi zetu. Sawa, tuna salamu ya asubuhi, tuna salamu ya jioni. Waswahili wanasemaga kopo la chooni halikai kabatini. Yaani kwamba vile vitu ambavyo havistahili kufanyika kwenye jamii visifanyike kwenye jamii, vifanyike nyuma ya pazia. Yes, kama ni club basi hizo nyimbo zipigwe club. Watoto wa miaka kuanzia 18 watasikiliza huko na nini, haina shida. Lakini hizi nyingine zenye kufunza na kujenga jamii basi zipigwe muda wote ili jamii ielewe.
Ni vitu gani hasa ambavyo kwa sasa hivi unaona kabisa vina distract jamii au vinaharibu jamii? Huenda mpenzi mtazamaji sasa hivi anayetazama inabidi aviepuke na vinaweza vikasalimisha jamii ambayo inamzunguka na jamii yetu ya Afrika kwa ujumla.
Yes, kwanza kabisa ni matumizi ya mitandao na teknolojia. Ni matumizi ambayo yanajenga na kubomoa kwa haraka. Kwa mfano, mtoto ambaye amezaliwa leo anakutana na smart TV, anaangalia kitu kutokana na internet bando aliloweka. Wengi naona wanaingiwa na tamaa kwamba wanataka mafanikio ya haraka, watu wanaposti uongo. Yaani kila mtu, sijai kuona mtu anaposti shida zake. Jamani da, leo sijakula. Hata chakula kinachopostiwa kwenye status waga ni kizuri, kuku, chipsi, mayai. Yaani sijai kuona mtu ameposti viazi vya kuchoma. Ameposti labda ugali na asali. Kwamba wanangu da, leo hali ngumu kweli bwana, nitumie hata buku wanangu. Kila mtu anaposti mafanikio ambayo nyuma ya pazia sio mafanikio. Kwa hiyo kwa jamii ambayo inatazama inataka, mimi nataka niishi kama Buff G. Nimeona ameposti, amevaa kiatu cha 150,000, 200,000, yeye pap, wakati hawezi hiyo. Kwa hiyo upande huo yanabomoa. Kwa hiyo tukitumia vizuri teknolojia itatusaidia kuwapa habari za ukweli wale ambao wanatutazama sasa. Kwa sababu kila kizazi kinavyokuja, ni wewe wakati unakuwa kuna watu uliwaona ukasema mimi nataka niwe kama fulani, ukaenda kweli ukawa kama fulani. Kama wale watu walikudanganya, maanake wewe nao umedanganywa. Kwa hiyo mimi naomba tu kizazi kitume ukweli kwenye kizazi kingine, na hicho kizazi kingine kitawapokeza ukweli kizazi kijacho.
Buff G, hebu tuzungumze kidogo kuhusiana na swala zima la fursa. Katavi ya zamani ni tofauti kabisa na Katavi ya leo. Leo hii wewe umetembelea mkoani Katavi, ni fursa zipi ambazo Huenda pengine umeweza kuziona na umeweza kuzibaini.
Okay, kwanza kabisa fursa ya kwanza ambayo nimeibaini kwa huku, ambayo makosa niliyafanya makubwa, ni mimi kujikuta niko mjini. Unajua kwa mfano mtu wa porini anaishi na wanyama, eh? Ameshazoea yale mazingira anaishi nao. Kwa hiyo ukimtoa porini ukampeleka town unampa shida. Na mtu wa town ukimleta bushi unampa shida. Lakini sasa hivi hatuna bushi, tuna internet, tuna nini, tuna kila kitu. Kwa hiyo tukirudi kwenye fursa ya kwanza kabisa, fursa ya kwanza ni rasilimali watu ambao vijana. Yaani kijana yote wa Katavi hatakiwi kuwaza kwenda mjini. Hatakiwi kuwaza kwenda Dar es Salaam, anatakiwa kuwaza kubakia hapa. Hata ikiwezekana kujiweka katika vikundi na kukopa serikalini na kulima. Ardhi ya huku ni nzuri, haitumii mbolea, kwa hiyo haijauliwa, haijakufa, sio ya maabara. Kwa hiyo unaweza ukalima mahindi na ukapata. Lakini pia kuna madini, kuna dhahabu. Achana na hiyo, kuna mbuga za wanyama. Sawa? Achana na mbuga za wanyama, ndani ya hizo hifadhi kuna fursa ya kutengeneza campsite. Yaani unaweza ukaenda kule ukatengeneza nyumba, ukawa unalisha vyakula watalii. Unaweza ukafika kule ukawa unatengeneza dishi la Kinyamwezi tu, mzungu akija akukute wewe unapika nswalu, nsansa, kaugali kamuogo kidogo pamoja na samaki mmoja anaitwa kuhe. Ni samaki ambaye anatokea ziwani ambaye ni mzuri kwa kweli yani. Kwa hiyo ukikaa pale unaweka nini ntwili. Najua Wanyamwezi wenzangu wananielewa huko. Kwa hiyo mzungu akila kile kitu anaona kabisa hiki chakula ninachokula mimi ni cha Katavi, chakula cha Wanyamwezi. Kwa hiyo fursa zipo nyingi sana ndani ya mkoa. Na hizi fursa vijana tunazichezea kwa sababu hatuziangalii. Kuna vijana wengi wanasema hii ni kazi ya serikali, lakini kiukweli serikali inapaswa nayo kusaidiwa na sisi vijana, kwa sababu sisi ndo nguvu ya taifa. Sisi ndo nguvu ya sasa hivi. Sisi ndo taifa ambalo liko hai na viongozi wetu wako kwa ajili ya kutusimamia. Unamfuata kiongozi, unaongea naye, unamwelekeza, unachukua fursa, unafanya. Haina haja kwenda mjini. Asante sana.
Basi mi napenda nikushukuru sana kwa niaba ya PHINU Media na tunashukuru sana kwa kututembelea. Mpenzi mtazamaji, hilo lilikuwa ni Jicho la Katavi. Usisahau tu kusubscribe, kushare, kucomment. Yapo mambo mengi ambayo tutakuletea katika Jicho la Katavi kupitia chaneli yako pendwa ya PHINU Media. Asante sana.